Toke huko twende tukauangalie mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam ambao utachezewa uwanja wa KMC Complex, dabi ya Mzizima. Mechi nyingine kubwa kwa mnyama Simba ambapo watu wengi wanatarajia kwamba anaweza akadondosha pointi zake pale kuzidi kumsukumiza Young Africans kileleni. Wewe unaonaje, shabiki wa mnyama?
Oh, hey, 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 hey. Oh, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, naomba unisikie haya maombi. Mungu usikie maombi haya, sawa, kwamba wale wote ambao wanaiombea mabaya Simba siku ya tarehe 24, siku ya Jumatatu, eti Simba anasema atafungwa. Anasema atafungwa, atafungwa yeye midomo yake na kufungwa katika maisha yake. Yoyote ambaye atakayeshambulia Simba, basi naomba ateketee. Haya maombi yameisha.
Shaomba.
Nishaomba tayari. Maana yake kwamba mechi ya dabi ya Mzizima hapa KMC, sawa, Jumatatu, na kiingilio shilingi 20,000 mzunguko, kule VIP ni shilingi 30,000. Sasa uone balala mnyama hilo. Yaani mnyama sio mtu hapo yani. Sawa. Hiyo mechi ni kweli ni mechi ngumu, lakini kiuhalisia Azam ni timu ndogo na itaendelea kuwa ndogo. Yaani Azam ni timu ndogo na itaendelea kuwa ndogo. Watarajie kupata kipigo, na kipigo hicho ni kile kipigo cha Kanyambingu.
Bado kinaendelea.
Yaani Azam ni wadogo na wataendelea kuwa wadogo na ni miongoni mwa timu ndogo, sawa. Hata wakiungana, sawa, waungane wote, najua wapo nyuma yao, waungane kwa ajili ya kusema kwenda kumwangusha, sawa, mnyama Simba. Hapa hapatoki mtu. Azam anachezewa na anachezewa na atachezewa.
Malaika, lakini watu wanahusisha kwamba Azam inatumika na Simba Sports Club. Mara nyingi mchezo wa Azam na Simba au wa ushindani kama wa Young Africans na Azam. Kwenu nyie mnasemaje?
Mtu huyo akisema hivyo kidogo kumbukumbu hana. Unajua klabu ya Azam ina kategori ya uongozi. Mwanzo Yanga akikutana na Azam, kama kabisa mna kumbukumbu, Yanga akikutana na Azam mechi ilikuwa ni mechi simple. Yanga alikuwa anashinda mechi zake zote kama mna kumbukumbu vizuri. Baadaye uongozi ukabadilika wa Azam. Ulivyobadilika tu, sawa, Simba akakutana na Azam, Simba akafanyaje? Ateremka. Kwa hiyo kwamba si kwamba kwa sababu ya Simba na Azam wanaubia, hakuna. Sema namna ya uongozi wa mwanzo na uongozi wa sasa ukoje? Sawa, wamejiandaaje juu ya hiyo mechi? Kwa hiyo niwaambie, najua watu hao wote ambao wanaongea ni watu hawa hawa la mahindi makavu.
Wala mahindi makavu ndo wakina nani?
Wala mahindi makavu. Sawa. Maana hawaeleweki. Wanakula mahindi makavu, wana shida gani? Na safari watakula mahindi makavu mpaka watasema, ila hilo mechi hiyo sisi tunashinda. Waache waseme, watasema, lakini mnyama Simba Sports Club, sawa, haachi kushinda hiyo mechi. Yaani hata kama wachukue cheni wafungane mashati we, wafunge mashati we, haya mashati wafungane kuanzia hapa mpaka wapi? Hadi Mbagala. Simwadhuli eh? Lakini bado mechi si tunashinda.
Mnashinda mechi.
Mechi hiyo tunashinda na tunashinda kwa kishindo.
Ina wachezaji bora wengi akiwemo Faisal Salum, akiwepo kina Gibril Sillah, majina mengi makubwa na yanafanya vizuri. Kwenu mnyama, ambapo bado mnajenga timu, mnaenda kukutana na Azam Football Club mkiwa mnagombania ubingwa wa msimu huu wa 23 24, 23 24 25, kumradhi 24 25. Mnasemaje mashabiki nyie?
Unajua kuna wakati Faisal mchezaji mzuri sana, lakini lazima ufahamu Faisal anataka kuja Simba. Sawa. Sasa lazima mechi ya kesho kutwa Faisal lazima ataonyesha ubora wake na ataendelea kuonyesha ubora wake ili mradi kwamba Simba tuhamasike zaidi.
Kwani bado mnamtaka?
Bado tunamtaka, ni kijana mzuri, kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana wa soka.
Kwenu mashabiki mnatamani sana huduma yake.
Na tunatamani huduma yake, na huduma yake pale mnyama ni huduma yake ni ya muhimu sana kuliko huduma zingine. Kwa hiyo tunamhitaji leo, tunamhitaji kesho. Msimu kisha anaingia pale mnyama.
Faisal Salum.
Salum Faisal msimu kiisha anaingia pale Msimbazi.
Asije yeye ndo akaleta mabalaa kwenye mechi ya Mzizima Dabi Jumatatu.
Hapana, unajua hata afanye nini? Niwaambie kitu moja.
Yaani ni ngumu sana. Yaani Yanga watashindana. Lakini pia niwaambie ni ngumu sana eti kwamba mbingu na ardhi kuweza kukutana. Na ukiona mbingu na ardhi zimekutana, basi ujue ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo ukiona Azam kamfunga Simba, maana Simba ni mbingu. Na ndio maana tukasema kwamba tunaenda kuwapiga kipigo cha kanyambingu. Simba ni mbingu, Azam ni ardhi. Sasa ni ngumu sana kwamba eti kumfanya Azam aweze kumshika Simba. Hiyo ni ngumu sana. Na niwaambie Simba sasa hivi yuko mawindoni. Kila takataka, kila panya atakayeingia kwenye njia, Simba lazima mpitie. Malalamiko, manunguniko, masononeko, sawa, ya wanayanga yatakuwa ni mengi na yataendelea kuwa ni mengi. Ila kilele, mnielewe vizuri hapo, manunguniko, malalamiko, masononeko ya wanayanga, sawa, yatakuwa mengi, ila kilele chake hapo ndipo tutafunga midomo yote. Kama zipu zao zilikuwa zimeharibika, tutawashonea. Ni tarehe 8. Tarehe 8 tunaenda kufunga mizipu zote na midomo yote tunaifunga mba. Sawa, baada ya kuwapiga hicho kipigo cha kanyambingu.
Huenda hapo ndo kama umetangaza wewe ndio bingwa wa ligi kupitia hiyo mechi.
Na baada ya mechi hiyo mimi kushinda, baada ya mechi kushinda pale pale mimi natangaza kuwa bingwa.
Ukishashinda unatangaza ubingwa.
Pale pale mimi nakuwa bingwa.
Kuna kauli ya afisa habari wa timu yako kama umeisikia kwenye mitandao ya kijamii ikizagaa huku na kule. Kuna kauli ameitoa kuhusiana na mechi ambayo itachezwa Jumatatu ya dabi ya Mzizima, kwamba kwa kufananisha yeye ni kama nyuki anatengeneza asali ili kufaidika, lakini Azam ni kama nzi wanapambania siku zote kubaki chooni. Kauli hii imeleta utata kwenye mitandao. Wewe kama shabiki wa Msimbazi, kauli ya afisa habari wako unaichukuliaje ya Ahmed Ally?
Kwanza lazima ufahamu Ahmed Ally ni mtu wa pwani. Sawa, na watu wa pwani sisi ndo tuna asili ya Kiswahili. Yaani tunafahamu maneno ya kugeuka. Sawa. Ni kweli kwamba ni Simba ni nyuki tunatengeneza, sawa, na kwa ajili ya faida.
Asali kwa ajili ya faida.
Sawa, lakini Azam yeye ni nzi. Nzi siku zote hana faida. Anagombania tu kwamba kuishi, sawa, aangalie anaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo Azam yeye atabaki kugombania nafasi yake ya 4, akae nafasi ya 3. Lakini sio Azam anacheza eti agombanie kuchukua taji. Hicho kitu hakuna. Na ndio maana yake kwamba Azam atabaki kwa Azam, atabaki kwa mdogo, na yeye atabaki kugombea nafasi ya 3. Lakini sio ustarajie kwamba eti watu wastarajie wakae kabisa kwamba eti Azam anafanya kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Azam hana iko. Hiyo ndoto Azam hana. Na hata akiwa nayo sio kwa mnyama.
Msimu 2013 2014 Azam Football Club ndo alikuwa bingwa wa ligi kuu. Wewe umesema hicho kitu ana. Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba Azam yeye hajaja kwa ajili ya ushindani wa ligi?
Na ni kweli kwa sababu huo mwaka ndio kwamba Azam tunamfahamu ni Azam. Azam yeye tunamfahamu ni Azam. Ilikuwa ni mipango yao, walijiandaa. Na sisi Simba na Simba tulikuwa hatujawaelewa. Tunakuja kushtuka kwamba tayari kwa madogo afanyaje? Wametukalia kooni.
Washajipata.
Si mwanzuri eh? Kwa hiyo siku zote kwamba ukiwa umekaa hauna moja la mbili, ghafla kaja mlevi amekumwagia bia, utamfanyaje?
Unaniuliza mimi? Nitatumia busara na hekima.
Yes. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwamba Simba tulitumia busara na hekima huo mwaka ambao siku 10 na ngapi huo ambayo Azam alichukua kombe, tulitumia busara na hekima baada kuona Yanga, baada kuona Simba, baada kumuona Azam ameibuka, na baada kumdharau tunakuja kushtuka tayari amekaa juu yetu. Na kila tukimkimbiza tumfikiri tunasema okay sawa, bosi, hebu tumwache. Tujiandae msimu ujao. Baada ya pale maisha yake yakoje?
Hajafanikiwa tena.
Hajafanikiwa tena. Maana yake kwamba ndipo tukajua kumbe huyu naye pia katika msafara mamba naye pia yumo. Kwa hiyo yeye abaki kwa kenge, Simba abaki kwa mamba, ndio anaongoza msafara.
Ndio anaongoza msafara.
Yes.
Unaona ushindani katika mchezo huo?
Ushindani upo. Ile ni dabi. Yaani dabi itabaki kwa dabi. Dabi ya mzima itabaki hivyo hivyo. Na Azam ukiangalia Simba Ndio timu ya kwanza imefungwa magoli machache. Sawa, inayofuatia ni Yanga, inayofuatia ni Azam. Lakini katika ufungaji Yanga ya kwanza wana magoli mengi, ya pili Simba, ya tatu Azam. Kwa hiyo maana Azam hatuwezi kusema kwamba tutacheza mpira mwepesi, hapana. Na labda cha kusema kwamba kila aliye atakayeingia uwanjani amejizatiti kupambana na Simba. Kwa hiyo maana yake Simba hatutakuwa na huruma nao. Tunajua wanakuja kupambana na sisi, na sisi hatutakuwa na huruma nao. Yaani sisi na tutaonyesha makucha yetu dhidi yao. Yes. Kwa hiyo tutarajie mechi itakuwa ni mzuri, ila kina pia nafungwa. Yaani kwamba hata nengeneka we, hata nengeneka we, mwisho wa siku anafungwa.
Mwisho wa siku atafungwa.
Mwisho wa siku atafungwa tu. Na hiyo watake wasitake kufungwa watafungwa tu. Na kama Azam akitoa hata sare, mimi niweke ahadi ndugu yangu.
Usiweke ahadi.
Hapana, niweke ahadi.
Usiweke ahadi Malaika.
Hapana, niweke ahadi.
Kwa nini unang'ang'ania ahadi?
Niweke. Yaani hapana, akitoa hata sare.
Usiweke ahadi.
Atoe hata sare tu Azam. Sawa, akitoa sare, mimi naomba watu wa Yanga pale pale huko aliko wanikamate. Sawa, wanikamate. Waninyweshe kreti ya bia. Mimi sija kunywa bia. Sawa. Kreti zima ya bia wanimiminie, sawa, wanimiminie mpaka nizimalize. Nikifa Jumanne Mlilo asiingilie. Haya ni maamuzi yangu. Sawa. Yeye jukumu lake ni kulinda amani. Mwache aendelee kulinda amani. Lakini mimi nitaendelea kutoa ahadi hii kwamba Yanga akiomba dua, mimi ni sare dhidi ya Azam. Sare tu, sio nifungwe, nitoe sare tu. Wachukue kreti zima ya bia.
Na hujawahi kunywa bia.
Na sijawahi kunywa bia. Kwa hiyo waninyweshe we. Nikifa basi family line.
Asante sana mtazamaji wa Bongo Headlines uliokuwa unafuatilia matangazo yetu ya kimichezo. Hapo tulikuwa tunazungumza na Malaika, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, atoe maoni kwa matukio ya mpira ambayo yanaenda kutokea, yale tunayoyatarajia pamoja na yale ambayo yameshapita. Amezungumzia vizuri kuhusu draw na mtazamo wake ni upi. Amekuja kuzungumzia dabi ya Mzizima, mtazamo wake ni upi, lakini pia mechi ya Young Africans ambao wanaongoza ligi wenyewe wakiwafuatia wakiwa na pointi 50 wakiwa nafasi ya pili. Young Africans akiwa wa kwanza na pointi 52 na michezo yake 21, huku Simba akiwa mchezo mmoja bado hajaucheza. Hivyo ndo maoni yake Malaika, yanabakia kuwa ni maoni yake. Sisi ni Bongo Headlines, tunahakikisha taarifa za kimichezo zinakufikia kwa uzuri. Naitwa Dickson George, nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro. Asante.